Nyumbani kwenu Gongo la Mboto?
Eh.
Ndio umekuja nacho?
Eh.
Cha nini?
Sijui tu, nilikuwa nikikaa naona ovyo ovyo sana, nikaona sina cha kujisaidia hapa, nikaona kimetupwa kwenye nyumba fulani hivi inajengwa haijaisha, sasa ndo nikaviokota. Vilikuwa viwili, kimoja kikubwa kimoja ndio kidogo. Kingine nilikuwa nimeibiwa simu nikakitupa, nikakasirika kwa nini nimeibiwa simu yangu, nikakitupa ili simu yangu irudi, ndio haijarudi.
Ili simu yako irudi.
Eh, eh.
Haijarudi. Aliyekushuhudiaga uje hapa ni nani?
Shangazi yangu yupo.
Yuko wapi? Ah, ndio ulimshuhudia aje? Kikubwa kiko wapi?
Nimekivunja. Baba aliniambia hivyo vitupe tu, tutaenda kwenye maombi, ndo nikakitupa.
Baba,
Eh.
unatumia dawa za upungufu wa akili?
Eh.
Ziko wapi?
Ziko kwenye friji.
Zilete dawa zake. Lete. Lete hizo dawa zako. Zinaitwa nini hizi? Dokta njoo hapa.
Dawa za sakatri, yani
Za upungufu wa akili. Mimi nitaziombea tu endelee kunywa kwa sababu hajarogwa kwa sababu ya kutumia dawa. Yaani kuna mambo ya giza yako kwao ni mazito. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapandisha, yani kwa hiyo anaamua anampiga na madawa aendelee. Zote za upungufu wa akili. Kuna raha ya kuwa na madokta jirani ambao ni nzuri. Lete nizishike. Kwani unapenda kutumia madawa haya? Unapenda? Unapenda?
Ya dawa sijaelewa kwa sababu nikimeza wakati mwingine najisikia nakaa vizuri, wakati mwingine nakuwa nachoka tu, hata nguo naziloweka tu nashindwa kufua.
Yaani ni kabinti kazuri watu wana yani Gongo la Mboto. Shangazi ndio ulimshuhudia aje? Unaijua familia yake vizuri?
Naijua sio vizuri sana.
Baba yake kama nilivyoongea ni kweli kweli anaugua, ana matatizo.
Ndio, amepiga stroke.
Amepigwa stroke. Anakaa Gongo la Mboto.
Na yeye mwenyewe alikuwa ni kichaa kabisa wa kuvua hata nguo.
Alikuwa ni kichaa kuvua nguo kabisa.
Ndio.
Unaitwa nani?
Arafa.
Arafa, Mungu amekuponya. Kuanzia sasa.